Uchaguzi wa mwakilishi wodi wa Nyansiongo eneo bunge la Borabu katika kaunti ya Nyamira umekuwa wa pili kufutiliwa mbali baada ya mahakama ya Keroka kuagiza uchaguzi mpya kuandaliwa katika wodi ya Esise katika eneo bunge hilo. Hakimu mkuu mkazi Collins Ombija alifutilia mbali uchaguzi huo akisema kuwa ushahidi umebaini kuwa ulikumbwa na hitilafu ikiwemo kubadilishwa kwa fomu 36A kumpendelea Dennis Kebaso Nyaribo aliyekuwa akitetea kiti hicho kwa tiketi ya chama cha Wiper chini na kutangazwa mshindi kwa kura 2792. Hakimu Ombija alibaini kuwa Kebaso alitangazwa mshindi baada ya kuongezewa kura 265 ila hali alikuwa watatu kwa kura 2497 huku Moguso aliyetangazwa wa pili akinyang'anywa kura 100.
That is the position, and we agree with their position. But in the contrary, my prayers have not been answered. We did a recount, and the judgment is not in tandem with the report which happened after recount.
Yale mambo yanileta kotini, mimi nilisema ya kwamba kura sikuwa sawa, nikasema nikaomba koti iturudi kwa uwanja, na koti imefanya yale ambayo niliomba. Niko na furaha sana, na watu wa Nyansiongo sasa wana nafasi tena ya kuchagua mtu ambaye walikuwa wanataka.
Kwa miezi 4 tumekuwa tukipambana, lakini leo naweza sema pia na mimi nimepata nafuu kwa sababu koti imefanya uamuzi wake.